Vijana wa kata ya Mbezi Juu, na kama tulivyokwisha kutambulisha hapa, tuna vijana wa Mbezi Mtoni, tuna vijana wa Sakuveda, tuna vijana wa Ndumbwi, tuna vijana wa Jogoo, vijana wa Mbezi Kati ilikuwa tuwe nao, ila kuna changamoto kidogo ilitokea, leo hatuko nao. Kwa wakati mwingine tutakapokuja basi tutawakuta. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii kubwa ya bahati sana kutembelewa na mneki. Huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini pia ndio mbunge wetu wa jimbo la Kawe. Na leo historia imeandikwa, yani kama kuna mizimu ya Mwenyezi Mungu, mizimu ya Mwenyezi Mungu imepigwa juu ya mbinguni. Sawa jamani? Kwa mara ya kwanza baraza la vijana la kata anakuja mbunge. Wamepita wabunge wengi sana, lakini kwa mara ya kwanza baba leo amekuja kututembelea watoto wake. Na sisi baba hatutakuwa na maneno mengi. Tunakushukuru sana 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 pamoja na majukumu mengi ulionayo, lakini kwa mahaba na mapenzi ya dhati kwako sisi watoto wako wa Mbezi Juu ukasema kwamba uje angalau tu upite utusalimie, utupe busara na hekima ambazo Roho Mtakatifu atakuongoza kutupatia, lakini pia tutakuruhusu kuendelea na majukumu mengine.
Connection ni kwamba unamfahamu nani, nani unamfahamu ili uende wapi, ili uende. Ndio maisha ya kweli. Unaona mama Mashakifu anakuambia, "Ah, huyu mimi nilimpitisha." Ina maana huyu mwenyekiti akiwa kijana alikuwa na tabia njema, mama akaiona akampitisha. Ndio maana ya connection. Maisha ni network. No matter how good you are, no matter how educated you are, if you don't have a connection, you are as poor as nobody. Haijalishi umesoma kiasi gani, lakini kama hauna connection network, wewe ni maskini. Unatengenezaje network? Kwanza unatengeneza network kwa kuwa tabia njema. Unajifunza, ukimwona mtu mzima ni mama mzazi, ukimwona dada anayekuzidi umri ni dada. Shindane na mtu bila ya sababu kama hakukujui kwa lolote. Warriors are made out of ordinary men and women. Mashujaa hawazaliwi wakiwa mashujaa, wanatokana na wanadamu wa kawaida waliokuwa na adabu na wakasonga mbele. Mtu asikwambie wewe huwezi, unayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Mimi ni wa encourage, kesho yenu ni kubwa sana kama mkiyashika yale machache niliyo. Asanteni sana, naomba niishie hapa.
CCM oye! Viva vijana, viva! Majina yangu naitwa Amos Lucas Matonya, ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mbezi Juu, wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam. Leo tarehe 14 mwezi huu wa saba tumekuwa na kikao kizuri sana cha baraza la umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mbezi Juu. Lakini kipekee sana tumekuwa na ugeni mzito, ugeni mkubwa sana wa mneki, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Daktari Josephat Gwajima, ambaye pia ndiye mbunge wetu bingwa kabisa wa jimbo la Kawe. Lakini pia tulikuwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Agnes Shekifu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mbezi Juu, na katibu wetu Rashid, lakini pia na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya tawi, kakaangu Gewe mwenyekiti wetu wa tawi la Mbezi Mtoni, pamoja na mwenezi wetu Kimunyemunye ambaye pia ni mwenezi wa tawi la Mbezi Mtoni. Na kikao chetu hiki au baraza letu hili la vijana tumezungumzia mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza tumezungumzia suala zima la uchaguzi mwaka huu 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama UVCCM ndani ya kata ya Mbezi Juu tumejipanga vizuri, tumejipanga imara kuhakikisha CCM inachukua dola kwa mitaa yote mitano ndani ya kata ya Mbezi Juu. Lakini pia tumezungumzia suala la uchaguzi 2025. Malengo yetu na shauku yetu ni kuona Chama cha Mapinduzi kinachukua dola kuanzia ngazi ya urais, ubunge, udiwani na ngazi zote za serikali. Kwa hiyo sisi kama UVCCM wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Mbezi tuko imara na tumejipanga vizuri, na tunasema hatutakubali Chama cha Mapinduzi kipoteze mtaa hata mmoja. Tunashukuru sana, Mungu ametusaidia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, mneki, mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa, umekuja kututia moyo, Kuja kutupa hekima na busara kadha wa kadha, na tunakupongeza sana pia kwa kazi kubwa sana ambayo unaifanya ya kulijenga jimbo letu la Kawe. Miradi mbalimbali tumeona ukiifanya, umeleta michezo, unajenga madaraja, unawasikiliza wananchi na kutatua kero zao kadha wa kadha. Lakini Daktari Samia, sisi hatuna neno na wewe, mama yetu, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, kazi kubwa unaifanya ndani ya jimbo la Kawe, ndani ya wilaya ya Kinondoni na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tunakupongeza na vijana wako wa kata Mbezi Juu tunakupenda sana na tuko tayari kupambania chama chetu cha Mapinduzi. Tunasema CCM oye! Viva vijana, viva! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na kumtetea Gwajima wetu, tutamlinda na kumtetea.